Twende huko visiwani Zanzibar ambapo tunaambiwa kwamba wakati wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar wakitarajia kuapishwa Machi 30 mwaka huu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameshauriwa kuchagua mawaziri wenye sifa na uwezo wa kuendana na kasi ya mabadiliko pamoja na kuzingatia kundi la vijana katika nafasi mbalimbali za uongozi. Muniri Zakaria, mwandishi wetu aliyeko huko visiwani Zanzibar, anaarifu zaidi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti nje ya ukumbi wa Baraza la Wawakilishi muda mfupi baada ya kuhudhuria semina ya mafunzo, baadhi ya wajumbe wa baraza hilo wamesema muonekano wa baraza la mawaziri ndio utakaotoa mwelekeo wa utendaji wa serikali, lakini suala la mabadiliko linahitajika kutokana na baraza hilo kupata sura mpya, wengi wao wakiwa ni vijana. Wajumbe hao wamesema kwamba kutokana na mabadiliko ya kisiasa na kisayansi, sifa na vigezo vinahitajika ili ahadi ya Rais wa Zanzibar ya kuhakikisha kuwa ataunda serikali itakayoleta mabadiliko ya kutatua kero za wananchi na kujenga uwajibikaji na utumishi uliotukuka kwa viongozi wake.
Mimi naamini sisi kama wawakilishi tulioingia mara hii tuna mawazo na fikra tofauti, hasa sisi wanawakilishi ambao tunaita ni kundi la vijana au wawakilishi wapya, kwamba tunakuja na mawazo ambayo tunasema kwamba ikifika 2020 tuweze wananchi waweze kutujaji sisi kwa yale ambayo tuweza kuyafanya.
Kwa hiyo tegemeo letu kuchagua viongozi ambao watakuwa na vigezo vizuri, ikiwemo kuwa na viongozi ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi, wa kwenda kwa kasi kabisa na maendeleo hasa ya kiuchumi.
Kwa kweli rais wetu Dr. Shein yeye mwenyewe la kwanza ametoa ahadi zake kwamba anaziweza, atazitekeleza. Kwa hivyo atafute watu ambao wanaweza wakamtekeleza. Yeye hawezi kutekeleza ahadi, yeye anatoa mwelekeo, watu wanatekeleza ahadi. Kwa mawaziri wake, wa mawaziri ambao wanaweza kufanya kazi, sio wababaishaji.
Ni vijana karibuni asilimia 60 mpaka 65 wamepata nafasi katika baraza la wawakilishi. Kwa hiyo tunategemea rais katika uteuzi wake basi atawapa kipaumbele vijana, kwamba vijana ni taifa la leo sio la kesho tena, ili tupate challenges zilizokuwepo kuweza kuzitatua kama vijana wenye nguvu na kasi zaidi.
Na ningelimomba Mheshimiwa Rais, ningelimomba baraza lake la mawaziri atakayeteua yeye, baraza lake la mawaziri, tuwe wa kweli katika hili. Tumeshuhudia humu nyuma baadhi ya mawaziri walikuwa wanaropoka, walikuwa waongo, baadhi ya mawaziri, ushahidi tunao.
Baraza la Wawakilishi linafanya mkutano wake wa kwanza tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa marudio, huku kiu ya wananchi ikijikita kusubiri muonekano wa baraza la mawaziri ambao watakuja na kasi ya kuleta mabadiliko katika utatuzi wa kero za wananchi baada ya serikali ya awamu ya 7 kumaliza kipindi cha kwanza cha miaka 5. Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.